Mitamboni tena basi, hii ni sauti ya DJ Shizo the Prince Boy from Tamil Nadu, Ima the Boy.
Ang nila
Basi nakukaribisha tena, twende sambamba kabisa katika sehemu ya 18, mambo yakiwa bomba na mambo yakiwa mazuri.
lang ngayon ko. Pala siya ni
Haya, nazidi kuwapa heko na pongezi mashabiki wote ambao mnazidi kuwa sambamba na mimi, na imani kwamba niendelee kuwaahidi tu mambo mazuri kabisa katika upande wa vigongo vya ukweli ambavyo vilivyojaa hekima na busara.
Kasi sa akin si Eloy.
Basi kupitia mimi nitazidi kuvileta ili kusudi vizidi kutufundisha kidogo katika mapungufu yetu.
Sino ka?
Siku zote anayependa kujifunza basi huyo ni mwelewa, wanasema hivyo pia.
Ikaw.
Okay, basi tukiwa tuzidi kuungana sambamba kabisa, hebu nipigie kwa namba 0752671467 ama pengine basi nipigie kwa namba 0677850535. Tuzidi kuwasiliana zaidi kwa kuweza kujipatia movie katika njia ya mtandao. Okay, twende sambamba sehemu ya 18.
Pinabili kong gamot para kay Eloisa. Pampakalma.
Paano nagmumulto?
Nung bago pa lang ako dito sa bahay na to, kahit walang tao dun sa kwarto, may nagpapatugtog. Yung PS I Love You ba yun?
Paboritong kanta ni Almira yun.
Kaya pala nagwawala si Ate Amanda nung isang gabi nung narinig niya yun. Sabi ko sa'yo eh, nagmumulto dito si Ate Almira. Di ba po ang ibig sabihin nun, hindi pa natatahimik ang kaluluwa niya?
Siguro nagagalit siya. Kasi nagbalik na ako ulit dito. Akala ko napatawad niya na ako. Hindi pa pala. Kawawa naman ang kapatid ko. Ginambala ko na naman ang kaluluwa niya. Pero bakit ganun? Hindi pa rin siya nagpapakita sa akin.
Haya, tunazidi kusonga mbele sambamba zaidi tulipoweza kuishia. Wakati wa sasa binti alikuwa anajaribu kuzungumza kidogo na Ritsi. Alex ameahidi kumsaidia, sifahamu atamsaidia kwa njia gani, lakini hapo hapo anaambiwa kuna mgeni.
Hello, Eloisa.
Halo Alois, habari?
Pigo,
Salama dokta, karibu.
Nagpunta sa akin yung kaibigan mo kagabi.
Samahani kidogo nimeweza kuchelewa, lakini nadhani nitakuwa nimefika katika wakati mwafaka.
Kamusta ka na simula?
bakit? Sinabi ba ni Junjun na kung ano-ano na naman nakikita ko?
Yaani nilimwagiza John John aje akuletea ujumbe huu.
Babaliw na naman.
Eloisa, nandito kami ng kaibigan.
Haya Alois, hebu niambie ni kipi hasa ambacho leo umenitia hapa?
Matutulungan mo kaya ako kung halimbawang sabihin ko sa'yo na gusto kong makausap ang kaluluwa ng kapatid kong pinatay ko?
Anasema unajua, tokea niweze kuwepo pale hospitali nimeweza kukaa kwa muda mrefu, nimeweza kupata matibabu pale, lakini mimi nilitaka leo familia hiyo thibitishe ukweli kwa mimi sikuwa kichaa.
Kapatid mo.
Ambia kwa nini unahitaji haya yote yaweze kuwepo?
Para matahimik na ang kaluluwa niya kung saan man siya naroroon.
Anasema kwa sababu mimi tena siaminiki, kila ninachokifanya inaonekana bado mimi ni mtu ambaye akili yangu haijatulia.
Alam mo, Eloisa,
Ambia Alois, hapana, siku zote kichaa huwa azungumzi maneno ya busara kama hayo.
Kaya huwag ka na rin babalik dito.
Wewe ndio unaweza ukawa msaada wangu mkubwa.
Oh, kamusta kayo? Please sit down.
Ako nga po si...
Haya, wakati turudishwa moja kwa moja kwa huyu mwamba.
Pala yung...
Leo yeye aliamua kuja tena hapa kituo cha polisi.
Kamusta na nga pala siya?
Sema ndugu yangu, kama vile nakukumbuka vizuri, uliwahi kuja na
Dito sa...
Okay naman ho siya sa...
Amanda.
Iniwan ko na maayos yung law firm namin to, kaya malamang ho, hindi na ho babalik dito yan.
Anasema hujakosea, mimi kwa mara kwanza niliwahi kuja hapa nilikuwa nikifuatilia sana juu ya swala la kesi ya binti moja inaitwa Roisa.
Talaga bang sigurado ka na na gusto mo maglingkod dito sa gobyerno?
Anasema nataka kuniambia hii ni rekodi ambayo imetoka hospitali na muhusu huyo binti.
Sa aming legal desk.
Okay lang ho yun, sir.
Ambaye hii ndio rekodi ambayo inamhusu huyo binti, kwamba madaktari wanathibitisha hana tatizo lolote.
Ang sinabi sa doktor mo, Eloisa.
Mama Eloisa,
Para tulungan ka eh. Tapos
kuna kitu gani ambacho unachotaka kukizungumzia kwa huyu dokta?
Kung tulong, Junjun. Kaya kung pwede, huwag mo na muna.
Ambia unajua John Joyce, inabidi utulie. Kuna mambo mengi ambayo nataka kuyatengeneza mimi.
Pabayaan na lang kita habang nasisiraan ka na naman ng ulo.
Basi jitahidi kuniweka karibu yako niweze kuwa msaada.
Ang tawag mo sa mga nakikita mo, di ba kasiraan ng ulo yun?
Kwa sababu mambo yanaweza kuwa makubwa yakahitaji msaada afu kama peke yako ikakushinda.
Maitutulong sa akin.
Ambia hebu tafadhali sana John, nikihitaji msaada nitakuita.
Eloisa, natatanda mo nung mga bata pa tayo. Ako lang tumutulong.
Lakini kumbuka Eloisa, mimi na wewe tumekuwa pamoja kwa kipindi kirefu na nimekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba nakusaidia kwa jinsi ninavyokuwa naweza.
Alala mo sabi sa
Kwa hiyo kama utafanya mambo kwa siri, litakuwa sio jambo zuri.
Gusto kong makausap ang kaluluwa ng kapatid ko.
Hakuna jambo lolote baya ambalo naweza nikalifanya, ila kuna kitu kizuri ambacho nakitengeneza.
Yun ang gusto kong tulong, Junjun.
Afu pia kama nitahitaji msaada kwako John, naamini nitakushirikisha.
Kaluluwa.
Paano naman natin magagawa yung gusto mo eh?
Mwambie mimi namuona tu daktari, uliniambia nikamuita, afu umezungumza kwa muda mfupi tu kaondoka.
Isa. Sa probinsya namin, kapag gusto namin makausap ang kaluluwa ng isang patay,
Mimi nadhani katika kila ambacho nilichoweza kukizungumza nitakusaidia. Tayari wakati wako umefika.
tandaan mo.
Mimi na rafiki yangu mmoja mzuri sana. Rafiki huyu atatusaidia katika hili tatizo ambalo linakusumbua. Ukweli wote utakuwa wazi. Let's, kuna kitu gani? Mwambie inabidi iwe siri yako Let's, sio kila mmoja namwambia. Eloisa.
Hindi ko po alam kung meron dito sa Maynila. Pero hayaan niyo po, magtatanong-tanong po ako sa
Anamwambia kiukweli mtu ambaye anaweza kukuambia ni rafiki yangu ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa wa kuweza kutufahamisha juu ya habari za Almira. Yes. Hatujatambua ni nani mwenye uwezo huo, lakini Theodora muda wote yuko hapa anajaribu kuwachunguza watu. Ni CIA wa binti moja wanamuita Amanda, yani mpelelezi.
Medium.
Hey John,
Anong sabi ni Alex? Maghahanap ng medium.
unataka kuniambia Alex
Para daw makausap ni Eloisa yung kaluluwa ni Almira.
ndiyo kaja kumuita na akamwambia, yani Alex kaja kumwambia Eloisa kwamba anataka kumpeleka kwa mtu ambaye atakayeweza kumwambia ukweli juu ya Almira.
Yung kapitbahay namin.
Ambao hii nyumba mimi nalizidi kunichanganya. Hasa wewe mwenye kichwa changu mbaya, yaani mnanipagawisha kila kukicha. Wewe unazungumzia nini?
Daw niya yung pamilya niya.
Kila kukicha Almira, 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 Almira.
Bigay ng isang
Hamna habari zingine jamani? Eh?
Tanga yung kapitbahay mo. Pinirahan lang siya ng medium.
Wewe umekuja juzi tu, hakuna ambacho unachoweza kukifahamu hapa ndani. Kwa hiyo tuache tu tuzungumze sisi.
Teka, teka.
Wewe hujui kinachoendelea.
Malay mo, totoong medium.
Sasa ni nani huyo
Hindi natin susubukan.
ambaye ana uwezo wa kuweza kufahamu mtu aliyekufa yuko wapi?
Isa. Lamang ang paraan na makausap niya yung
Na yule Alex ni mtoto mdogo, haya mambo kayajulia wapi?
Hindi pwede makausap ni Eloisa ang kaluluwa ni Almira. Hindi ako papayag.
Amba hiyo ndo habari ya mjini. Inaonekana kabisa Eloisa hajamuua Almira, na kama angekuwa amemuua basi asingekuwa anajihusisha katika mambo haya yote. Naambia siku zote muuaji huwa anajaribu kutengeneza njia ya kujifichia maovu yake.
Mayroon ka bang alam na hindi dapat malaman?
Wakati mama anaongea kitu anasema hakika hata mimi sina zile hata 3% za kuamini kwamba Eloisa amemuua mdogo wake Almira. Hapa kuna kitu kimejificha. Ndio mama la moyo narudi.
Oh, Rhodora.
Theodora.
Bantayan mo. Kumusta si Eloisa?
Eloisa yuko wapi?
Nagpapahanap ng medium kay Alex.
Nadhani watakuwa pamoja na Alex.
Medium?
Wamekwenda wapi?
Medium. Para makausap ni Eloisa ang kaluluwa ni Almira.
Wamekwenda kufuatilia juu ya tatizo lililomkuta Almira.
Yung malaman
Wanataka kujua ukweli Almira alikufa kufaje na aliyemuua. Kibo.
Sigurado ka bang di peke yan? O sige, sige, ganito na lang. I-text mo sa akin yung phone number, tsaka yung
Haya, wakati huo basi binti alikuwa katika mtaa anazidi kupiga zake taratibu 1 2 3. Kumbuka ni binti kutoka katika taifa la watu walioendelea. Kwa hata mipigo yake ni tofauti na wengine. Piga mipigo moja hatari. Hatimaye uliingia usiku, wakati Eloisa akiwa ndani amejipumzisha, mara ghafla maji yanakuja kwenye glasi na mkononi ukiwa kimeshikwa ile kopo la dawa.
Binti mkono mwake alikuwa na ile picha marehemu mama yake mzazi.
Mukha nga.
Ambia nimekuletea dawa.
Itim na ang ilalim ng mga mata mo, ha?
Najua matatizo ya kuendelea kuweseka bado yanakusumbua.
Ano po yan?
Mimi siumwi.
Papatulog.
Hii dawa sio kwamba mpaka uugue.
Para makatulog.
Hii dawa ni maalum sana kwako Eloisa.
Alisa.
Si unakumbuka toka ukiwa bado mtoto mdogo nilikuwa nikikunywesha?
Inumin mo to.
Ayoko po, ate.
Anasema sihitaji dawa yoyote.
Eloisa, concern lang ako sa'yo.
Alois, ina maana sasa unaniona mimi kama vile mtu ambaye kwako sina umuhimu.
Tulog.
Napotaka kukuonesha upendo mzuri unaniona mimi kama vile ni mtu mbaya. Nini sasa?
Inumin mo na to para...
Nimenunua dawa hii kwa pesa yangu, tafadhali chukue dawa unywe. Ni dawa nzuri itakufanya usinzie vizuri. Binti hataki.
Iinumin mo ba to?
Kwa nataka kuniambia hutaki? Akashikwa vizuri.
Iinumin mo to, hindi?
Achamishwa mdomo na kunywa unywe. Achama. Da. Binti nana bugia. Sindikiza kwa maji.
Pwede ko masunurin ka, di palagi tayo magkakasundo.
Haya ndo mambo yanavyokuwa na ndivyo ambavyo hali inatakiwa kuwa. Daise. Binti naye kakubali kunywa zile dawa. Kata anafahamu dawa hizi zina athari kubwa sana kwa upande wake. Aloisa ni mtu mpole, mtaratibu, mnyenyekevu. Mwisho wa siku upole wako unamponza. Leo sasa binti alikuwa hajaingia, hajarudi ndani. Alikuja kuonana na mtu mmoja hapa. Anakwenda kwa address ya nyumba. Binti anamuita Retsi.
Bakit?
Nani?
Dito po ba nakatira si Andrea?
Bakit?
Ako si Alex, si Gina, yung tiga Iloilo.
Mwambie kuna taarifa ambazo nimeweza kuzipata kwa watu maalum ya kwamba wewe ni mtu ambaye kuna kitu unaweza kutusaidia katika familia yetu.
Muna daw siya sa...
Kwa nakuomba.
Ah, yung maitim na mataba.
Ndio wewe kumbe.
Oo, siya nga yun.
Ndiyo, ushanisahau.
Tutulungan mo ba ako?
Ni siku nyingi sana.
Bakit may papahanap kang kaluluwa? Ano yung boyfriend mo?
Hindi po. Kasi po yung ate ko, kailangan niya makausap ang kaluluwa.
Anasema najua ni muda mrefu nilitoka hapa nikawa nimeelekea katika nchi tofauti. Sasa ndo nimerudi hivi. Kwa nahitaji kidogo msaada katika familia yetu. Binti huyu ana uwezo mkubwa wa kuweza kufahamu yaliyojificha. Uwezo wake ni mkubwa sana. Asa binti akiwa maskini Mungu amezitumia zile dawa. Hivi ndivyo ambavyo vinavyoweza kumtengeneza hizo dawa. Angalia. Sauti za ajabu ajabu aga zinajirudia katika akili yake. Vitu vya ajabu ajabu vinajaribu kujizunguka katika kichwa chake. Dawa mbaya sana zile. Binti mwisho wa siku anakata moto.
Ano na, attorney? Nasaan na ba kayo?
Kipindi hicho hajalala.
Kayo dumadating dito?
Wanamuita Amanda.
Eloisa, kayo na lang ang hinihintay ko. Sabihin niyo sa messenger ninyo, bilisan niyo.
Kuna watu ambao jaribu kuwapa mipango maalum. Anawaambia nahitaji jambo liweze kukamilika mapema kwa sababu kuna mtu mmoja anaitwa Alois anataka kuzidi kunichefua hapa ndani. Yes, kama kawaida ni mama wa Fegi kachukua sigara na sasa anapiga pafu taratibu. Shangaa kila kiwasha sigara iwaki. Karudia tena. Moto nawaka lakini haushiki kwenye sigara. Karudisha. Ghafla akakuta sigara imewaka yenyewe. Katoka Sigari imekataa kuwashwa, amerudi sigari ishajiwasha.
Naman dito, medyo mabagal ang proseso.
Wakati huo sasa naambiwa si mtu ambaye anafuatilia juu ya swala hili, anayekamilisha upelelezi katika swala linalomhusu Aloisa hayupo, tumsubiri ofisa huyu ndiye ambaye anaweza akakupa mwongozo, lakini usijali pia.
Okay na sa akin ng mga yun, ng chief officer. You can start on Monday.
Thank you.
Asante bwana, asante sana.
Sargento? Mukhang na-promote ho kaagad kayo ah.
Ofisa Sureni eh?
Ba tayo?
Ndiyo, ni mimi.
Ako si Ariel.
Vipi?
Attorney Ariel Guevara ho. Ang
Nadhani ndugu yangu utakuwa umenisahau kidogo.
nga pumatay sa kapatid niyang si Almira.
Mimi ndiye ambaye nilikuwa nikifuatia juu ya swala la binti moja inaitwa Aloisa aliyehusika na kifo cha Almira.
Okay, bumalik sa amin, simula nang ma-mental yung client nyo. Ah.
Ah, sasa naona ndugu yangu muda mrefu kweli hatujaonana bwana.
Kaso na yon.
Karibu.
Lang, sa bagay, hindi natin kailangan pag-usapan. Sarado naman yung kaso eh.
Hindi, sir, anong
Lakini inaonekana wewe sio ndugu wa ile familia. Anasema ndio.
Galit lang kayo.
Sasa ndugu yangu, kwa nini unapoteza muda kufuatilia jambo kama hilo?
Kung malaman, ano yung lead na nakita niya?
Anasema hapana, nahitaji tu kutoa msaada.
Autopsy ni Almira, at posibleng hindi isang
Kuhusu kifo cha Almira, inaonekana kweli hapo katikati kunako utata mkubwa.
kasi nasaksak at sa
Kuna vitu ambavyo vimefanyika ni vitu ambavyo ni vice versa.
babae raw ang makakagamit.
Lakini kwa kuwa sisi ni chombo cha dola, bado tunajaribu kutafuta utafiti mkubwa.
Attorney, hindi po babaeng kami na.
Kwa sababu yajidhihirisha kabisa yule binti Aloisa hakuwa amehusika na chochote kile. Kuhusu uchunguzi uliweza kufanya, na maana kwamba yule binti hana hatia. Ndivyo ambavyo yule mfuatiliaji ile kesi anasema. Ghafla binti akiwa amelala, kuna mtu alikuja kumshika afa akamwachia damu katika miguu yake. Binti akaona hapana.
Almira?
Almira, tazama kwenye miguu yake. Kibo, kuta kuna damu pale.
Almira?
Akajua tu ni Almira. Anza kuita Almira.
Nandito ka ba?
Upo wapi?
Almira?
I say.
Almira?
Jaribu kuita Almira.
Ayan.
Almira, ni wewe? Binti hatimaye uoga ushaanza kumwisha, lakini ni mtu mwenye mashaka zaidi na zaidi. Anaita Almira. Kamkuta huyu mtu hajalala. Tikisa tu kichwa akajua dawa zake ishaanza kufanya kazi, kashapandisha ukicheo mwanamke. Hakutaka hata kumsemesha. Amanda akasepa. Mara ghafla mlango kafunguka. Mlango wa nje huu. Kibo. Ni kisa totoro kweli kweli huko kwa nje mtu wangu. Lakini binti alipiga moyo konde. Akaanza kusogea sogea taratibu. Sauti ile ambayo inajirudia kwa kila mara ilianza tena kuita jina lake, Aloisa. Binti bila kujali maskini wa Mungu alianza kujikokota kusogea kule kule ambako kuliko kile kisima. Binti Aloisa bila kujali maskini wa Mungu alijaribu kusogea. Hello. Yes. Hatimaye anafika kwenye kile kisima ambapo sasa kwa sasa hivi walikuwa wameshaweza kukifunikia moja kati ya mbao. Hakuona ilichokuwa amekifuata pale. Ni maana kwamba alihisi atamuona mtu kama siku ile alivyomuona mamake, lakini leo imekuwa tofauti. Anageuka kwa uoga mkubwa sana. Ghafla kuna mtu anamfuata hapa. Ni nani huyo? Ehe. Anaona miguu tu. Alafu mkononi yule mtu kashika kisu. Wanamuita Almira, mdogo wake huyo. Usiku usiku. Basi usikose kuitafuta sehemu nzuri zaidi ya 19 ndani ya mashine safi kabisa ambayo inaitwa La Vendetta, kisasi cha mzimu. Tunazidi kuyaona makubwa zaidi Lakini basi usikose, twende sambamba zaidi tukafahamu kitakachoweza kujiri zaidi ndani ya sehemu nzuri zaidi ya 19. Sina mengi, usikose.